Mheshimiwa Ferdinand Waititu, Gavana Waititu. Makofi kwa gavana. Basi mimi leo nina furaha sana ndugu zangu wa Ukunda. Nataka kuchukua nafasi hii nimpishe Mheshimiwa SG mamangu Shakila. Amesema leo sauti yake si nzuri. Amesema tumsamehe. Kwa hivyo karibu. Haya, tujitayarishe kumkaribisha party leader moja.
Wachia hapo, wachia hapo.
Karibu, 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 karibu party leader. Haya, bounce.
Haya, asante, asanteni sana watu wa Diani, watu wa Msambweni, watu wa Kwale, hamjambo?
Weka chini, weka chini, weka chini.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mazindazi, asanteni. Basi tumeonelea leo tufike hapa Diani katika ziara yetu ambayo imeanza juzi upande wa Malindi, tukaingia mahali kunaitwa Kakoneni, tukaja Kilifi, tukaongea na vijana wa chuo kikuu cha Pwani kule, alafu tukalala huko jana Mtwapa, Kongowea, Bombolulu, Changamwe, na leo tukaona tuanzie hapa Diani tukamilishie Likoni, tukirudi Nairobi kwa kipindi kifupi kabla ya kurudi tena. Je, mnatukaribisha? Wangapi wanatukaribisha? Kwa hivyo kwa sababu ya muda nitataja mawili. Sijui kama Peter Ponda yuko hapa. Peter Ponda karibia hapa. Ako hapa, nimemuona. Nimemuona kijana amevalia jacket moja ambayo inasema hataki nuclear. Huyo kijana ako hapa. Nimemuona valia hataki nuclear. Sijui kama nyinyi mna habari. Watu wa Kilifi mahali kuna Marine Park, viongozi wengine baadhi yao wajumbe ambao wamechaguliwa na kura ya mwananchi bila kuwauliza ama kuwashirikisha wananchi, wameenda kusema watu waje waweke mtambo wa nuclear. Sijui nyinyi kama mnajua watu wa Kwale, nyinyi munakalia rasilimali ya ajabu. Nyinyi hapa Mlima, na sio ile Mlima ya kwa kina baba yao, sina Mlima hiyo hapa, si mnakumbuka? Hapo kuna madini ya ajabu, hata dhahabu mko nayo. Sijui kama mnafahamu hayo. Ingine hii inaitwa uranium. Ile mineral inaitwa uranium ndio inatengeneza hata nuclear bomb. Kwa hivyo nyinyi mnakalia mambo ya ajabu hapa Kwale. Lakini tayari wakubwa wamejua umuhimu wa Kwale, na ndio mimi nimekuja hapa niwape tahadhari, nitahadharishe kwamba huenda nyinyi mkapoteza rasilimali yenu, na mkifanya hivyo hata vizazi vijavyo vitawalaumu ninyi kwamba mkumbe mlikuwa mnachagua viongozi, sio kwa sababu viongozi wenyewe walikuwa na nia nzuri, lakini ilikuwa nataka waende wawanyakulie hata ile Mwenyezi Mungu amewakabidhi. Kwa hivyo hata ranches zenu zimeenda, zingine ziko na dhahabu. Mtu mmoja anajinyakulia 10,000 acres mahali kuna dhahabu ndani, na nyinyi wenyewe mnalala hoi. Mnanisikiliza kina mama? Kina mama hai, vijana mpo? Leo nimekuja kuwatoboleeni, tuwatoboleeni yaliyoko, tuwache hata kila mtu awe stimamu. Hata kama wewe unakula pombe leo wacha, kama unatumia dawa nyingine leo wacha, kwa sababu nchi yako hii ya Kwale inakuhitaji wewe ukiwa mkamilifu, ndio piganie haki yako. Wananchi wa Kenya wameamua raundi hii sio mambo ya kupiga kura, raundi hii ni kujikomboa. Wangapi wa tayari kujikomboa? Kumbukeni watu wa Kwale, watoto wengine walipigwa kauawa wakati ule wakiitwa Kayambombo, si ni kweli? Hawa walikuwa na maono, walikuwa na maono wakati ule, na nyinyi hamkuelewa. Sasa Kenya nzima imeamka. Vijana wa Gen Z mwaka jana walijitokeza na kujaribu kukomboa nchi yao. Sasa hivi ninavyozungumza, Jana mimi Changamwe niliwaamurisha wajumbe wa Azimio la Umoja One Kenya waende bungeni leo na wachukue mahali pao, kwa sababu mahakama imegundua kwamba Ruto na timu yake kumbe walikuwa wameiba. Vile wanaiba hata rasilimali yenu, waliiba uongozi, kumbe Raila alikuwa amewashinda. Na mimi hata nilikuwa kazi yangu ni kusukuma Raila na Martha Karua, si mnakumbuka? Kwa hivyo raundi hii hatutakubali wizi wa kura. Wangapi wanasema raundi hii haitakuwa mambo ya wizi? Kwa hivyo raundi hii sio kura tutakuwa tukipiga. Raundi hii ni kujikomboa. Wangapi wanasema raundi hii ni kujikomboa? Kazi inaendelea sasa hii kwa bunge. Kimeumana. Tayari kimeumana kwa bunge. Junet Mohamed kwa upande wa Azimio la Umoja, mdogo wake Mheshimiwa Robert Mbui tulikuwa naye jana, na yule mama Millie Odhiambo ambaye sasa ndiye kiranja ametoa taarifa akamwambia Weta, kwanza wewe jiondoe, umepatikana kwamba huwezi kuwa spika wa bunge na kuendelea kuwa mwanachama wa chama chako. Kwa hivyo mahakama wamejitolea kuokoa Kenya hii. Iliyobaki ni sisi tuungane bila kujali sasa kabila la moja la Kenya la kuokoa Kenya. Kwa hivyo nimekuja leo Msambweni niwaambieni mimi ni Kalonzo tofauti. Sio yule Kalonzo hata chama chake amwapatii kura. Safari hii tutachukua vyote. Wangapi wanasema tutachukua vyote? Tuko na Bwana Muki pale alinyang'anywa kiti cha Lungalunga na mtu ambaye aliingia na tikiti akisema yeye anaunga muungano wetu, mjumbe wa Lungalunga akaingia na UDM. Sasa kufika kule akatekwa nyara na Ruto akalipwa. Sasa amepatikana hata yeye. Anasemekana vile wananchi wa Lungalunga na kwingineko walipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 2022, vivyo hivyo ni lazima bunge ikae namna hiyo. Kwa hivyo huyo amelazimishwa pia kurudi kwake. Akija mkaribisheni, because amerudishwa nyumbani na mahakama. Kwa hivyo basi lazima tuwe macho tukienda mbele. Yeye Bwana Muki huyu ndiye chairman wa kaunti ya Kwale kwa upande wa chama cha Wiper, na atakuwa na kamati yake, msaidiane. Mwandishi wake ni Ali Mwapishi, huyu rafiki yangu huyu wa zamani, yeye azeeki. Wakati mmoja nilipata miguu imevunjika, sasa amekuwa sawa sawa. Kwa hivyo basi watu wa Diani na Msambweni, kwa sababu lazima tuende pale Likoni. Nataka nimwalike kabla ya kumuita baba yao asalimie, nimwalike kuna team anayeongoza Peter Ponda, ambao mkimfuata mtafungua macho yenu na hamtakubali kuibiwa. Hata port pale Mombasa karibu inanyakuliwa, watu wamewekwa pale Dongo Kundu, badala ya kulipwa ridhaa ya maana wanalipwa 30,000 na kupelekwa kwa kona fulani, na wengine waweka mamilioni kwa mfuko yao. Kwa hivyo sasa lazima tuamke wa pwani, tushikamaneni, tuhakikishe kwamba tunajikomboa. Bwana Ponda, mfungulie hapo awasalimie. Fungua hapo. Hamtaki Kasongo? Wangapi hataki Kasongo? Anaenda kule Garissa, anauliza kijana mdogo, wewe waitwaje? Akamwambia, na mimi naitwaje? Akamwangalia mtoto mdogo kama yule, wewe Kasongo. Mkutano ikaisha. Hebu salimia watu naambie sababu ya kusaidiana.
Wanaukunda hoye! Mimi naitwa Peter Ponda Kadzeha, yule ambaye mwaka 2010 nikimfanyia kampeni Mheshimiwa Mwakwere hapa katika kutafuta kiti chake cha ubunge ambacho alikuwa amesemekana kwamba hakukipata halali na akarudi. Mimi ni yule Peter Ponda ambaye nilipigwa risasi pale Kombani na gari yangu ikachomwa pale Kombani.
Lakini furaha ni kwamba wakati ule tulisimama imara na Makwere akachaguliwa katika by election ile. Leo mimi ni mwenyekiti wa Taireni Association of Mijikenda.